Amen. Kutoa sadaka ni tendo la ibada linaloonyesha kwamba wewe unaelewa na unathamini ya kwamba Mungu ndiye aliyekupa hivyo ulivyo navyo. Ndio tafsiri ya kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni tendo la ibada linaloonyesha kwamba wewe unayetoa sadaka unaelewa ama unakumbuka ama unathamini ama unajali ama unatambua kwamba hivyo ulivyo navyo ni Mungu aliyekupa. Kwa nini? Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, naomba tuanzie pale. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, soma mstari ule wa 11 mpaka ule wa 18. Biblia inasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye ukitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu, uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Haleluya. Sasa unasikia Mungu alikuwa anaongea kwa kinywa cha Musa, anaongea na wana wa Israeli. Anasema jihadhari, angalia, uwe makini, zingatia, usije ukasahau, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Utakapoona unafanya unafanikiwa, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Mstari wa 18 anasema maana yeye ndiye, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sasa utasema, mchungaji, utajiri gani? Afya. Kuna siku moja nilidefine maana ya utajiri hapa, nadhani mwaka juzi, sijui siku gani, kitu kama kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Afya ulionayo ni utajiri. Unanisikia? Pumzi unayovuta ni utajiri. Mikono ulionayo ni utajiri. Sauti yako ni utajiri. Akili alizokupa Bwana ni utajiri. Miguu yako kuinuka kwenda huku na kule ni utajiri. Unanisikia? Utajiri sio fedha peke yake. Utajiri ni hali ya ukamilifu aliyokuwa nao mtu kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema mimi ndiye niliyekufanya uwe hivyo, uwe na utajiri huo. Utajiri wa kupanda daladala ukatoka hapo ukaenda Kariakoo. Utajiri wa kupanda daladala ukatoka hapo ukaenda Nyuki sokoni. Utajiri wa kusema ngoja nipange genge langu niweke mafungu 10 ya nyanya. Utajiri wa kusema ngoja nifanye hiki na kile. Huo wote ni utajiri wa kusema ngoja nikachukue matunda soko la Nyuki nipange machungwa hapa na maparachichi hapa na unajua huo ni utajiri ambao ni Mungu amekuwezesha kukupa huo ufahamu. Sasa anasema usimsahau Mungu kwa hayo uliyokuwa nayo, bali utamkumbuka Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyekufanikisha. Sasa njia ya kuonyesha kwamba unamkumbuka Mungu, njia ya kuonyesha kwamba unafahamu kwamba ni Mungu aliyekuwezesha, namna mojawapo ya kuonyesha kwamba wewe uko makini, humjamsahau Mungu kwa vile ulivyo, ni njia ya kutoa sadaka kwenye madhabahu ya sadaka. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu ambao hawaelewi hivyo wanachukulia sadaka kama ni tendo la kidini ambao nitoe sawa nisitoe sawa. Wanachukulia sadaka kama ni tendo la kidini kwamba hata nikiweka 200 yangu pale ni sawa. Wanachukulia sadaka ni tendo tu walioweka viongozi wa dini walioanzisha Ukristo kwamba tutoege sadaka, kwa hata nikichukua na 500 yangu lakini nimeacha 10,000 ni sawa. Wanaona tu ni tendo la kawaida, mradi nionekane na mimi nimepita nimeenda mbele kutoa sadaka. Lakini wangejua kwamba sadaka ni tendo la ibada, sadaka ni tendo linaloonyesha kwamba unajali, unaheshimu, unakumbuka kwamba hivyo ulivyo navyo ni Mungu amekupa. Utoaji wa mtu usingekuwa vile ulivyokuwa. Nimesema ujumbe wetu unazungumza kukutana na baraka za Mungu kupitia nini? Madhabahu ya sadaka. Na nikazungumza msingi wake ni utii wa neno la Mungu. Na nikasema sadaka ni agizo la nani? La Mungu. Na sasa nakwambia inaonyesha heshima yako kukumbuka, kujali, kutambua ya kwamba Mungu ndiye aliyekufanikisha katika hayo. Ukitaka uwe mtoaji mzuri wa sadaka, usije ukajilinganisha na watu fulani, isipokuwa jilinganishe wewe na Mungu aliyekufanya uwe hivyo. Kwa sababu ukijilinganisha utoaji wako kwamba mimi sina gari, si ndio? Kwamba mimi bado sijajenga, bado napanga, si ndio? Ukaanza kujilinganisha namna hiyo, utasema sina cha kutoa kwa sababu mimi bado sijajenga. Lazima ujiangalie ya kwamba hata kama bado hujajenga, lakini aliyekuambia kwamba bado hujajenga ndiye aliyekuambia kwamba utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Hiyo akili inayosema ya kwamba mimi bado sijajenga, kwa utoaji wangu wa sadaka wa kinyonge, ndio huyo Mungu aliyeahidi akasema kwamba utajenga nyumba nzuri na kukaa, hutajenga akae mwingine. Kwa unaweza ukamtolea Mungu kama sadaka ya hata ile ukweli tu kwamba Bwana umeniambia nitajenga nyumba, nitakaa hata kama mtu mwingine. Sasa usipokuwa nao ufahamu, utakalia tu pale, mimi bado sijajenga, bado napanga, wacha nichukue 200 nikampe Mungu. Unapishana na baraka anayekutafuta kwenye madhabahu ya sadaka. Baraka anakutafuta kwenye utoaji wako. Unapishana naye kwa sababu yeye anapokutafuta kwanza anaangalia. Leo nitaongea moyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapishana naye kwa nini? Kwa sababu ya mawazo yako ambayo humuelewi Mungu na maneno yake. Sasa utoaji wa sadaka si kwamba ni fedha tu peke yake. Kwa sababu nikisema sadaka unaweza ukafikiri ni fedha, ni fedha, ni fedha. Bali sadaka tunaweza tukatoa vitu, tukatoa muda, muda na wenyewe ni sadaka, lakini hata na ujuzi na wenyewe ni sadaka. Kutoa ujuzi wako, kutoa muda wako, au kutoa vitu vyako na wenyewe ni namna ya sadaka. Sasa nataka nikupitishe kwenye vitu vichache kwa sababu sadaka, fedha tumeongea sana. Bwana nimefundisha fundisha mno. Malimbuko, sijui sadaka zaka, sijui sadaka shukrani, sijui sadaka vitu gani. Tumekuwa tunafikiri tu ni vitu, ni fedha, ni fedha, ni fedha. Bwana asifiwe sana. Niongee kidogo kuhusu ujuzi. Sadaka ya ujuzi. Sasa ili uweze kutoa sadaka ya ujuzi, naongelea kidogo kuhusu ujuzi. Kwanza utambue kwamba huo ujuzi umetoka kwa Mungu. Kama unajua kukaanga machapati vizuri, kukanda chapati na kuzikaanga, kama unajua kupika pilau vizuri, watu wanakula wanajilamba, ujuzi huo unajua umetoka kwa nani? Kama unajua kushona batiki vizuri, basi hata kama unajua kushona dera basi vizuri, unajua ujuzi umetoka kwa nani? Hata kama unajua kujenga, huo ujuzi umetoka kwa Mungu. Unajua kuimba, huo ujuzi umetoka kwa Mungu. Unajua kupiga kinanda, nini bezi, sijui kitu gani, huo ujuzi umetoka kwa nani? Ujuzi wa aina yoyote, huo umesoma sijui muhasibu kama mimi, huo umesoma sijui nani, daktari, huo sijui umekuwa kitu gani, huo ujuzi umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Hapo ndio mahali pa kwanza pa kuanzia ili uweze kutoa ujuzi wako kuwa sadaka. Kwanza lazima ujue ni Mungu aliyenipa huo ujuzi. Naelewa? Usipoelewa hivyo, Mungu anaweza kuhitaji ujuzi wako utoe sadaka, ukawa huutoi ujuzi wako kuwa sadaka, ukafikiri ni wewe mwenyewe, kumbe ni Mungu aliyekupa hicho. Kitabu cha Kutoka. Kutoka ile sura ya 31 mstari wa kwanza hadi wa 5, na pia andika kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 30 hadi wa 35. Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, Nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Mistari hii inatuonyesha kwamba wakati Musa anatengeneza hema alikuwa hajui nani atafanya hiyo kazi, lakini ndani ya wale watu waliokuwa nao Mungu anamwambia kuna mtu hapo nimemwita Bezaleli, jina lake ni mtoto wa Uri, babu yake anaitwa Huri. Huyo Bezaleli bwana, mimi ndani yake yule nimeweka ujuzi. Usihangaike nani atafanya hiyo kazi. Hapo kanisani yuko Bezaleli, kwenye kusanyiko lako yuko Bezaleli. Yeye nimeweka ndani yake ujuzi wa namna mbalimbali wa kufanya 1 2 3. Huyo atautumia ujuzi wake kwa kazi ya kutengeneza nini? Hema. Atautoa ujuzi niliompa sadaka, atakuja kushughulika na kutengeneza hema. Kwa nini? Ule ujuzi nimempa mimi, kwa atautumia, atautoa kwa ajili ya kwangu. Sioni mahali Bezaleli alipokuwa akishughulika ile kazi akasema, oya Musa, posho vipi? Lakini kwanza mentality ya kutoa kwanza ujuzi kama nini? Sadaka. Halafu wazee wakisema, jamani, huyu mtu kashinda hapa mpaka asubuhi hata maji ya kunywa, hiyo ni sawa tu, si ndio? Sasa utafanya kazi bila kunywa maji? Lakini hatuoni hapa katika kina Musa wakiwa wamepanga posho ya kina Bezaleli. Utasoma Mathayo sura ya 35 utaona anachokisema. Amen. Kwa hiyo toa ujuzi wako wa aina yoyote unapotakiwa kama sadaka, utoe kama sadaka. Ina baraka kubwa sana.